Otis. Otis amefika shule. Otis nilimpe kitabu na kila kitu. Asikose kufanya mtihani akakuja nyumbani. Eh, mwalimu. Nataka afanye mtihani apite, apate A. Wajaluo hatuangukiki mtihani. Wajaluo ni watu wa English. Kiswahili naachia Waluhya na hizi kabila zingine. Eh, mwalimu. Asirudi nyumbani. Eh, Otis asome, asome kwa bidii. Apite mtihani nampandisha ndege. Wacha na Waluhya wenye wanakula.
Mama oni. Mama.
Unakaribia gani anasumbua watu?
Umeweza.
Nako nini?
Umeweza.
Unasumbua watu nini?
Hmm? So umeweza.
Unasumbua watu nini?
Yaani huwezi sema asante.
Asante vitu gani? Unajua Waluhya hamuna heshima. Mjaluo ni mtu wa heshima, mtu wa heshima sana.
Ah, mimi si
Mjaluo ni mtu ambaye ako na heshima sana.
Mimi si Mluhya.
Lazima ukikuja kumsalimia umsalimie na 5 million. Umsalimie na 5 million. 5 good million.
Ziko ndakutumia niko nazo.
Alafu credit peke yake mimi hutumia 50 million. 50 million. Alafu mapambo nini nini, hiyo ni total of 1 trillion. Alafu naona kuja hapa na vitu hata hazifiki 100,000, hata ni vitu za shilingi 50. Unajua hiyo ni dangerous. Hiyo ni dangerous kwa Mjaluo.
Hapana.
Ukuja Mjaluo, ukuja kwa Mama Otis unakuja na hela, hela, hela. Kama una hela, ni Waluhya, ni Waluhya, ni Waluhya, mko na heshima, hauna heshima, hauna respect, hauna
Niko nazo Mama Otis. Oh, niko nazo. Oh. Mimi si Mluhya, mimi ni Mkikuyu